Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Anayeongea hapa mbele si mwingine ni yule yule dalali wako Daktari Dalali Hakweya Hakweya. Na kuletea kazi mpya, mali mpya kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bana, leo niko maeneo fulani ya Chamazi ambapo ni panajulikana Chamazi Mfenesini. Na kuletea nyumba. Huu ni mtaa ambao tumeingia moja kwa moja. Tumeingia moja kwa moja tukaja mpaka mazingira haya. Tukaja mpaka mazingira haya tukafika. Nyumba ambayo tunaitangaza leo, nyumba ambayo naitangaza leo ni nyumba hii hapa. Hawa ni majirani kama unavyoona. Majirani hapa wazuri kabisa, majirani yani ni sehemu ambayo imetulia kwa wastani. Yes, nakuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 180 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 180. Tunaingia ndani kisha baadaye tunazunguka fensi, utakuona mazingira yote ya nyumba. Hapa ndo ndani kama unavyoona. Nyumba yetu ndo hiyo hapo kama unavyoona ndugu mdau. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakweya Hakweya kwa thamani ya shilingi milioni 180 pesa za Kitanzania. Kumbuka mazungumzo ya bei ni pale bado umekuja kukagua nyumba, umeipenda nyumba, mazungumzo yanafanyika kati ya mwenye nyumba na wewe tajiri ambao unahitaji kununua nyumba. Unazungumza bei ambao mnakaa chini mnapatana, tajiri mwenye nyumba na tajiri mnunuzi. Bei mtakao kubaliana, kumbuka kuna 5% ni za dalali Hakweya Hakweya. Unatoa wewe tajiri unayenunua, utatoa 5% kwa kumkabidhi Daktari Dalali Hakweya Hakweya. Dalali Hakweya Hakweya napatikana pale Facebook kwa jina la Dalali Hakweya Hakweya, napatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakweya Hakweya, pale TikTok napatikana kwa jina la Dalali Hakweya Hakweya. Channel YouTube ziko mbili, napatikana kwa jina la Dalali Hakweya Hakweya. Kazi mpya, mali mpya hii hapa. Nyumba imekaa kwenye hekalo lenye ukubwa wa square mita 1600, square mita 1600. Kwa wewe mfugaji, kwa wewe ambaye unahitaji kuongeza apartment ndani ya eneo hili, kazi ni kwako. Lakini kumbuka eneo letu ni squatter area, ambao ni squatter, bado halijafanywa upimaji wa kupata hati miliki, isipokuwa kilichopo sasa hivi kinachoendelea ni upimaji shirikishi ambao ndio uliofanyika, ila kupatikana kwa hati kabisa bado, isipokuwa hati inayotumika sasa hivi ni dokumenti za mauziano ambao ni serikali ya mtaa, aidha kwa afisa mtendaji au kwa mwanasheria, ndiyo dokumenti zinazotumika kwa sasa. Nyumba yetu ina ukubwa wa vyumba, ina ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Chumba kimoja ni master, ina choo cha public. Huku nyuma kama unavyoona ni sehemu ambayo ni baikota hapa ambayo ilikuwa ni ujenzi unaendelea, lakini hajamalizia, ameishia hapo. Hapo ni mnara wetu wa maji. Hii hapa ni sehemu yetu ya kufuia hapa ambapo kuna walinzi ambao ni mbwa wamo ndani humo. Kama unavyoona mazingira yetu ni mazuri kabisa kama unavyoona mda wangu. Nyumba ina eneo ni kubwa mno. Hii hapa. Nyumba ina eneo moja kubwa sana. Shimo letu la simtenki hapa kubwa dogo hapa. Hapa ambao nilikuwa nakueleza na kuna jengwa ni kama apartment kama baikota ndio hii hapa. Kama unavyoona. Huko ni mazingira ya uani. Kumbuka nyumba yetu ina AC, kila chumba ina AC, sitting room kuna AC. Eneo letu ni kubwa kabisa ile hapa kama unavyoona. Haya ni mazingira ya nje, bado sijaingia ndani. Tunazunguka nyumba nzima kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakweya Hakweya kwa thamani ya shilingi milioni 180 pesa za Tanzania. Njoo kague nyumba. Kumbuka service charge ya kuonana na Daktari Dalali Hakweya Hakweya ni shilingi 30,000. Utapelekwa katika nyumba hii ambayo ndio utakayoiona unakuja kuitazama, hujaridhika nayo, tunakwenda katika nyumba nyingine, tunakwenda katika nyumba nyingine kwa thamani hiyo hiyo ya shilingi 30,000 ambayo ni service charge. Nenda Instagram andika jina Dalali Hakweya Hakweya, nenda kanfollow. Nenda pale TikTok andika jina Dalali Hakweya Hakweya, nenda kanfollow. Nenda pale Facebook jina ni Dalali Hakweya Hakweya. Nenda katika channel zetu za YouTube pale, nenda ka subscribe. Itakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Nyumba hapa. Nyumba kali kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri mda wangu. Tumeshamaliza kuzunguka ndani, kuzunguka nje ya fence, sasa tunakwenda zetu ndani moja kwa moja kwa pate kuona mazingira ndani nyumba ilivyo mda wangu. Hapa naingia ndani kama unavyoona. Mazingira yetu hayo hapo kama unavyoona. Hapa ni sitting room.
Hapa ni sitting room yetu kama unavyoona mdau wangu. Sitting room nzuri kabisa. Ukitoka sitting room unakuja dining hapa. Hapa ni dining room. Hapa ni dining mdau wangu, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Mazingira yako sawa. Sitting room yetu kubwa kabisa ni kama unavyoona. Imekaa vizuri kabisa. Hichi hapa ni corridor, hii hapa ni jiko letu hili hapa kama unavyoona. Jiko letu liko safi kabisa kama unavyoona. Hii hapo ni store kama unavyoona mdau wangu, store ni kubwa kabisa, jiko ni kubwa. Ukitoka hapo unakuja hapa. Ukitoka hapo unakuja hapa. Tuna choo cha public hichi huku. Hizi taa unaweza hawaziwaki. Haya, okay, sawa. Hii hapa ni toilet public kama unavyoona ndugu mdau. Public toilet. Ukitoka hapo kwenye toilet public, kuna kiza si. Hii hapa tunakokwenda, tunakwenda katika chumba ambacho na chumba chetu cha kwanza hichi huku. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, ambacho chumba ni kikubwa tu vile vile, ambacho kina master. Chumba chetu hichi hapa kina master. Okay. Yaani ni chumba na chumba. Chumba cha pili. Naona nguo zile magwanda nini. Kitoka hapo tunakuja chumba chetu hichi hapa kinginecho. Chumba chetu cha ngapi? Chumba chetu cha tatu. Chumba cha tatu. Kiachana na chumba cha tatu au kuna sijaingia. Chumba chetu cha tatu. Chumba chetu cha nne hichi hapa. Hichi ni chumba cha nne. Kwa wastani nyumba ina vyumba vinne vya kulala, master iko moja, master ni moja. Vyumba vingine ambavyo vyote ni toilet, vyumba vingine vyote ni single. Haya ndo mazingira yetu ya nyumba jamani. Inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 180 pesa za Kitanzania. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, nenda pale channel YouTube, nenda pale akaunti zote zinasoma jina ni moja tu, Dalali Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ndo hii hapa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Hapa naongea nikiwa Mfenesini. Kutoka kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu mpaka kufika kwenye nyumba hii hapa. Asanteni.